Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ndugu zangu waandishi wa habari, leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 9 2024. Naitwa mchungaji wa taifa, kwa mtu usinifahamu. Ukipenda niite mchungaji wa taifa Nabii Ufufuo Daudi Mashimo wa kanisa la National Christian Assembly hapa nchini Tanzania. Nina mambo machache ya kuzungumza. Namba moja, nachukua nafasi hii kuungana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Watanzania wote kukemea utekaji, mauaji yanayofanyika kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tumeona taifa mbalimbali, utekaji mbalimbali unafanyika maeneo mbalimbali, watu wanafariki, watu wanakufa, lakini tatizo mtekaji bado hawajulikani na kanani. Na ndio sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akatoa agizo, Waziri Mkuu aunde kamati au tume ya kuchunguza hayo mauaji. Ni wazi kwamba mpaka kufikia hatua Mheshimiwa Rais anatoa agizo hilo, ni kwamba yanayofanyika nchini maeneo mbalimbali hayampendezi, hayamfurahishi, na ndio maana ametoa agizo na akamwagiza Waziri Mkuu aunde hiyo kamati, sijui tume ya kuchunguza hayo mauaji, utekaji. Turudi kidogo upande wa kama sio kama kuna tukio fulani lishatokea kijana mwingine kufa, kama sio Mtwara au Lindi, mnakumbuka eh? Baada ya tukio kijana kufa yule, Mheshimiwa Rais alitoa agizo, akaunda kamati, ile tume ikachunguza na mambo yakawa wazi. Kwa hiyo namba moja, naomba nizungumze yafuatayo. Nimeona pia kwenye vyombo vya habari, hususan pia wapinzani wa vyama mbalimbali vya siasa na watu mbalimbali wakimshtumu afisa wa polisi anaitwa Mafere kwamba ni mtekaji. Nimepata vizuri? Jambo la msingi, Mheshimiwa Rais ametoa agizo uchunguzi ufanyike na akamwagiza Waziri Mkuu. Sasa wakati waziri mkuu anaendelea na mchakato wa kutengeneza utaratibu wa kutengeneza nini? Utaratibu wa uchunguzaji, wameibuka tena watu wengine huku wanamwandama mtu mmoja anaitwa Afande Mafere kwamba ndio mhusika wa mambo hayo. Ndugu zangu wa Tanzania, kufanya mambo hayo ni wazi kwamba ni kuingilia mwongozo, agizo la Mheshimiwa Rais kupitia tume ambayo ameiagiza iundwe ili kuchunguza. Leo naona analalamikiwa Mafere, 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 Afande Mafere, Mafere. Swali moja, tumeona dokta mmoja kaliua, inasemekana ameuawa kule Tabora. Je, kule Tabora pia ni Mafere ameteka? Mafere ameua? Kuna muda mwingine, ili kama kweli tumeamua ili tufikie hatua ya mambo haya, Rais ni mkuu wa majeshi, anapotoa agizo la uchunguzi, vyama vya siasa na vyombo vingine vinatakiwa kukaa kimya. Kama mnakumbuka, katibu wa Chama cha Mapinduzi kwenye mkutano wake alitoa mawazo akasema Chadema na vyama vya upinzani na Chama cha Mapinduzi viungane pamoja ili kushirikiana kukomesha habari hizo, na kama kuna mtu mnamfahamu anahusika na utekaji, ndio ilikuwa ni wakati wa kusubiri ile tume ambayo Mheshimiwa Rais ameagiza iundwe ichunguze. Ndio ikiwa tayari, ndio watu muende sasa kwenye ile tume, muwataje watu ambao nyinyi mnaona wamefanya mambo hayo. Hatuwezi kumhukumu mtu kwa sababu ya kusikia.
Kuna watu wana chuki binafsi. Na ndio maana ni mambo ya utekaji. IGP, Inspector General wa jeshi la polisi, aliwahi kukiri utekaji upo, na jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama vipo kazini kwa jambo hilo. Lakini kabla tume ya Mheshimiwa Rais haijaundwa au ndio kwenye mchakato wa kuundwa, tayari baadhi ya watu wanashutumu baadhi ya viongozi wa jeshi kufanya mambo haya. Ni wazi kwamba kuna watu ambao wanahusika na utekaji, wanahusika na mauaji, mnawafahamu. Kwa sababu ya tume siwafikie, wameamua labda kujidefense. Hatuendi hivyo. Maandiko anasema tuenende kwa utaratibu. Hivi naomba niwaambie jambo la msingi. Mwezi wa 5 mimi mchungaji Mashimo niliwahi kuitwa na askofu mmoja wa kanisa la Pentecoste ofisini kwake, kanisani kwake pale maeneo ya Mabibo external pale, alikuwa na kongamano la viongozi. Tulivyomaliza pale ndio ofisini, akaniambia mambo yafuatayo: Mashimo, tunaelekea kwenye uchaguzi, serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, ni kipindi cha hela. Sasa basi, akanipa mfano kipindi cha Mheshimiwa Sumaye, waliandaa makundi ya kukashifu viongozi mwingine na kumpa sifa hayati mzee wetu Edward Ngoyai Lowassa. Aliniambia vitu vingi, akasema, mchungaji Mashimo, kwenye issue hii kama ni umaskini utauaga. Kuna utaratibu unafanyika. Wachungaji tunatakiwa tusimame ili tumkashifu Mheshimiwa Rais, tuikashifu serikali yake. Huyo ni askofu. Akaniambia kuna mkutano ambao ungefanyika, kongamano ambao lingefanyika Ubungo Plaza, lakini limeahirishwa, litafanyika pale maeneo ya baridi baridi, Mnazi Moja. Nisikilize. Kwa sababu hiyo sasa, baada ya kongamano la mtumishi kutoka nje ya nchi, si nchi gani, likimalizika siku hiyo hiyo tutafanya kikao chetu ndani ya kikao kile. Kwa tutaingia kwenye kikao mle ndani ili pamoja tuonekane tupo kwenye kikao kwenye kongamano la yule mtumishi wa Mungu. Ila akimaliza tu tubaki sisi ili tupange mipango yetu mingine ambayo namna gani ya kumtukana Mheshimiwa Rais, kumdhalilisha na viongozi wa serikali kuwadhalilisha. Umeelewa? Kwa hiyo siku ile ndio nikagundua kumbe kuna watu wanatengenezwa kuichafua serikali kwa makusudi ya watu kadha kadha. Jambo hilo nilivyoelezwa, niliwaambia mimi maandiko yanasema hivi, kila mtu na atii kila mamlaka iliyo kuu. Right? Nikamwambia Bishop, na kuheshimu, sitashiriki mambo kama hayo. Nikachukua hatua kumpigia simu aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mzee wetu Mzee Kinana. Nikampa taarifa hizo. Kinana akasema, mchungaji, niko Arusha, natoka Arusha naenda wapi? Zanzibar. Nikirudi tu nitakupigia. Wale ni viongozi. Jeshi la polisi haliwezi kulinda uhalifu ndani ya jeshi. Haliwezi. Ni askari wangapi wamefukuzwa kazi? Wangapi wapo gerezani? Ni wengi. Sasa eti mauaji yafanyike alafu jeshi likae kimya. Kwenye matatizo jeshi la polisi huwaga libebani. Askari akibainika kufanya mambo ya usofa, polisi akibainika amefanya uhalifu, jeshi la polisi huwaga likumbatii. Na linawataja majina na namba zao na wanafukuzwa kazi. My brother, my sister, tuheshimu taratibu. Tusiuingilie utaratibu wa Mheshimiwa Rais. Tuache ile tume ambayo ameagiza iundwe ifanye kazi yake. Sasa tupokee majibu kutoka kwa tume ambayo Mheshimiwa Rais ameiagiza, waziri mkuu anatekeleza. Sawa? Yani tume ikisema ni hakika. Sasa jeshi la polisi, akizungumza msemaji wa jeshi la polisi, limezungumza jeshi. Akizungumza mwananchi yoyote na mwananchi huyo haja yani
Tusiwe mashahidi wa uongo. Kwa jeshi la polisi, mimi binafsi nawapongeza sana. Ingekuwa ni uadui, kwani mimi jeshi la polisi mangapi nishanikamata? Sishakamata jeshi la polisi. Simekaa mahabusu. Nilishtakiwa na mtu mwingine, nikakamatwa, nikaenda mahabusu. Baadaye taratibu za zamana zitimiza, kaenda gerezani. Je, na mimi ni adui wa jeshi la polisi? Sababu nikamata? Ni uadui? Hapana. Hapana. Lilitekeleza wajibu wake, likafuata misingi yake. Na ndio maana leo nazungumza na nyinyi ndugu zangu wa Tanzania. Tuache Mheshimiwa Rais, yeye mwenyewe hajapendezwa na matukio ya utekaji na mauaji yanayofanyika. Unaweza watu wenyewe tukawa katika na wenyewe kule, alafu baadaye kwa sababu tu propaganda zinaelekezwa kwa jeshi la polisi, likaendelea kuchapa jeshi la polisi ambayo lina makosa. Sisi kama Tanzania, kama kweli nyinyi ni wazalendo, tuungane pamoja, tushikane pamoja ili tutoe taarifa sahihi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Ili kwamba wewe ni mhalifu, Tuamisi ni mhalifu, Tuamisi ni mhalifu. Tukifanya hivyo, sababu sheria ya polisi inamruhusu kumtilia mashaka mtu na kumripoti. Ni wajibu wa jeshi la polisi kumkamata, kumhoji, mmepata vizuri, na kisha kumwachia akibaki na makosa au kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini sio kuongea pasipokuwa na mfano. Mwisho nimalize kwa kuonya viongozi wa dini. Mimi ni mchungaji wa taifa, nitaanza kuwataja viongozi wa dini mmoja baada ya mwingine. Iwe askofu wangu, baba yangu wa kiroho, nitakutaja. Iwe ni babangu mzazi, mamangu mzazi, kama anashiriki kwenye mambo yasiyofaa, nitamtaja. Kwa mimi niseme tena, tujiepushe na mambo yasiyofaa. Tuviachie vyombo vya ulinzi na usalama vifanye kazi yake. Na kipindi hiki vijana wenzangu, ndio maana maisha, waachaneni wanasiasa, wapambane wenyewe. Tunza maisha yako, tunza kinywa chako, jiepushe. Utashabikia mambo yasiyo na msingi, unashabikia wenzako kukutana nao wanasiasa wanagonga cheers, cheers. Simona juzi paka kanisani pa Roman Catholic. Simona rais wa Turkey Sama pacha asamonga nao. Wamecheka, wametabasamu wote. Pale alinuniana. Kwetu sisi tunatazama mazingira kwamba sasa ni wadui. Lakini wanasiasa wenyewe kukutana kule ni marafiki. Siasa sio wadui. Tuheshimiane, tutunze heshima, tuvilinde vyombo vyetu. Jeshi ni la kwetu na sisi ndio wahusika tunaopaswa kutoa taarifa za kudhibiti uhalifu. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya, Komando Mashimo. Shalom shalom.